Mwenyekiti, unasemaje mwenyekiti?
Yes. Mimi nasema hivi jamani, kama wajifunze hesabu za magazi juto.
Magazi juto.
Yani ukijua hesabu yani kuna kujumlisha, kutoa na kuzidisha, unaelewa?
Unamaanisha nini hizo magazi juto?
Kwa hiyo hesabu zile lazima wajifunze, ndio watatupata sisi. Lakini kama hesabu hizo hawazijui, watakuwa wanasubiria sana. Sisi tumemaliza yani muda huu sisi ligi imeisha. Tunawaambia muda mrefu.
Mechi bado, lakini ukisema ligi imeisha unamaanisha nini?
Mimi niseme jamani, kama mechi zibakia, mechi zilikuwa mechi sio ngapi? Sasa zibakia mechi sita, eh? Ina maana tayari hapo inaonyesha jinsi gani sisi Yanga tunakwenda kuchukua ubingwa. Na wanajua, isipokuwa wanajipa moyo ili zile pesa za uwanja walizochangisha zisisemwe. Yaani sasa hivi tunatakiwa tuongee issue ya uwanja, lakini sasa hivi wanazungumzia pointi za Yanga Afrika. Pointi tumemaliza, yani pointi limeisha swala hilo.
Sasa Sekeli, kusema mfalme wa Mayele umeisha tayari kwa sababu hajatetema mechi kadhaa. Hii ni mechi ya 4 kama sikosea.
Ya, mechi ya nne hizi nne za mwisho kweli Mayele hajatetema, lakini mimi niseme tu Mayele bado ndo mchezaji bora. Umeona kwa ligi, yani ndo striker ambaye anakabwa na mabeki wasiopungua wanne. Kama unabisha kaangalie marejeo ya mchezo huu, utakuonesha jinsi gani Mayele anavyokabwa sana kwenye mechi hizi. Anakamiwa. Kikweli Mayele bonge ya mtu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hawa kina Mbuno nao wanafunga uwepo wa Mayele. Sawa? Mayele anapokuwa anakabwa na watatu, basi Ambundo mwingine anafunga. Kwa hiyo Mayele bado anaendelea. Angalia mastaka wengine ambao kina Boko sasa hivi magoli offside. Sasa hivi wana kevu.
Offside yake.
Mimi nakwambia sasa hivi wana kevu na ukevu. Kama offside imo, hamna shida.
Boko amerudi, simuona ametupia chuma kwenye mechi mbili.
Sasa ndugu yangu,
Bonge la chuma zile. Umeziona zile chuma zile?
umeona jua limefika jua, lakini jua la utosi. Jua linakwenda kuzama sasa hivi. Ligi imebakia mechi ngapi? Hata sasa hivi afunge kila goli. Yaani kila mechi afunge goli moja.
Mna mechi sita.
Yes, bakia mechi sita sasa hivi. Na yeye kabakia mechi saba, si ndio?
Wana mechi na Azam.
Mechi na sasa umeona shughuli inavyokwenda ndugu yangu. Yaani wale wana mechi na Azam. Na mechi ya Azam nakwambia inaenda kufa asubuhi tu.
Kabisa.
Mapema sana inaenda kufa. Pale aachi.
Mtatangazia hapo ubingwa sasa.
Sisi TFF tunasubiri kwanza.
Mna mechi na Mbeya Kwanza pia na Biashara tarehe 24 katika uwanja wa CCM Kirumba.
Mimi niseme tu kwa sababu wao ndo wanahesabu zao, wanasema mpaka ligi iishe, si ndio? Kama wanasubiri mpaka ligi iishe, tutaenda mpaka nukta, alafu wataona sisi tunaenda kumaliza kitu gani.